Dunia ni starehe yenye kupita. Dunia ni starehe yenye kupita. Haya maneno huambiwa mgonjwa kwamba kuwa mgonjwa kwake hajakosa kitu ikiwa dunia ni hii tulionayo. Na dunia hii aliyotujalia Mwenyezi Mungu ina mwisho wake, na ina hamu zake, na ina misukosuko yake, na ina balaa zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wama hadhihi alhayatu ad-dunya illa lahwun wa la'ib. Haya maisha ya ulimwengu ni starehe, ni mchezo. Mungu ameita maisha ya dunia hivyo. Wamal hayatu ad-dunya katika suratul Ankabut illa mata'ul ghurur, ni starehe zenye kudanganya, lakini hazina uhakika na hazina ukweli. Na vile vile katika hadith Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, ma ana fi dunya illa karakibin istadalla tahta shajara, sijakuwa mimi kwenye hii dunia yenu ama kwenye hii dunia ila ni kama msafiri niliyekaa chini ya mti kutaka kile kivuli chake, thumma raha wa tarakaha, kisha msafiri yule akaondoka akakiacha kivuli pale pale. Anapiga mfano kwamba binadamu yoyote anaoishi katika hii dunia basi ni kama mpita njia tu, ukapata kivuli cha mti ukajikinga kivuli kwa muda, kisha ukaondoka ukakiacha. Ndivyo tutakavyoiacha hii dunia. Au kuna wale watakaoachwa na dunia. Wala simuombi Mungu sisi tu ni miongoni mwa wale wenye kuachwa na dunia, maana dunia itawaacha watu waovu mno. Kiama hakitosimama ila ifikie wakati wenye wanaoishi katika hii ardhi hakuna anayetaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kiama hakishuki ila kwa watu waovu mno, ala shirari nnas. Sisi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuondoke Mungu akiwa yuko radhi nasi, lakini tusiwe ni miongoni mwa wale watakaofikiwa na kiama. Almuhim, ndugu zangu, sote tutaiacha hii dunia tutakapo ufahamu uhakika wake kwamba hii dunia haina thamani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine rawahu al-Imam Tirmidhi asema, law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udha, law ingekuwa hii dunia ina uzito wowote kwa Mungu, yani uzito wake waenda kuwa sawa na ubawa wa mbu, yani ingekuwa hii dunia ina thamani, thamani yake iwe ni sawa na ubawa wa mbu, basi yule aliyemkanusha Mungu na kumkataa Mungu hapa duniani asingepewa nafasi ya kunywa maji. Fahuwa la yadum, dunia haidumu hali yake kwa wakaazi wa hii ardhi. Ikichekesha kidogo inaliza sana, ikikuchekesha kidogo itakuliza sana, na ikikufurahisha kidogo itakuhuzunisha sana. Ukiamka leo ni mzima, basi kesho utakuwa ni mgonjwa. Na amkae leo yuko hai, kesho kwa atakuwa hayuko duniani, ameshakufa. Aliye mdogo leo, kesho atakuwa, na anayekuwa arudi kwenye udogo. Yani hii ndio dunia. Watilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Na mwisho ni kuondoka. Mwisho wa dunia kwako, sio mwisho wako wewe mwanadamu.